Kutokana na tamko la serikali linalohusisha wanafunzi waliopata mimba kurudi mashuleni, sisi tumeenda kupata maoni ya wananchi. Je, wao kama wazazi wamechukuliaje swala hili?
Kwa upande wangu mimi nahisi ni sahihi. Kwa sababu gani? Kuna watoto wengine walikuwa na malengo ya kutimiza ndoto zao, wasome wafikie hatua fulani, lakini mwingine anaweza akapata mimba kwa kukusudia au pasipo kukusudia. Kwa sababu gani naweza kusema hivyo? Kuna mwanafunzi mwingine anaweza akapata mimba kwa kutokusudia, labda kulingana na umbali wa hiyo shule ilipo na eneo analotokea, analoishi, aidha akabakwa njiani akapata mimba pasipo kukusudia. Lakini kuna mwingine anaweza akapata mimba kwa kukusudia pia. Kwa hiyo mimi naweza kusema hilo lengo ni zuri sana, wamepata kuwasaidia wengine ambao walikuwa na malengo ya kutimiza ndoto zao, lakini ndoto zao wakahisi zimeishia njiani. Lakini kwa lengo la serikali kuwaruhusu kurudia kuendelea na masomo yao, mimi nahisi ni sahihi.
Ni vigumu mtoto aliyepewa mimba alafu arudi shuleni, kwa sababu atasema huku mtaani kama utakuja utamtongoza mwanafunzi, atasema atakubalia mimi, afa kishamkubalia, nikishampa mimba anajua kabisa baada nikishapewa mimba, baada ya kujifungua narudi tena shuleni kuendelea na masomo.
Kwa upande wangu mimi naona ni sawa, kwa sababu wako wengine wanaopata hizo mimba kwa kubakwa, wengine mazingira ambayo sio mazuri, kiasi ambacho ukimkatiza pale shule unakuwa umemharibia vitu vyake vingi, yani future yake ya baadaye anakuwa umemharibia. Ila akipata nafasi ya kurudi, ukisema mtoto aishie darasa la 6 atapata tabu sana mbeleni. Japo kwa upande mwingine naye yenyewe inakuwa ni shida, kwa sababu wako watoto wengine ambao wana tabia mbovu kwa kifupi. Ila wako wengine ambao katika hao mazingira upande huo niliokuambia, kama anakuwa anabakwa, kama ingewezekana, japo ni ngumu kusema unaangalia hiyo mimba imepatikana kidesign gani, itakuwa ni ngumu, lakini kwa upande mwingine ni nzuri, kwa upande mwingine pia sio nzuri.
Hiyo hapo sio sawa, kwa sababu anajua ukija mtaani huku ukimtongoza inakuwa tu rahisi kukukubalia, kwa sababu ana uwezo wa kurudi shule. Anajua nikipata mimba nina uhakika wa kurudi shule. Mzigo huo tena unampa mzazi, kwa sababu mzazi atakuja tena atalea mimba, atalea na mtoto. Umempa mzigo na mtu mwenyewe aliyompa mimba yuko jela. Hapo umefanya nini sasa? Kama umezidi kuharibu. Mimi hiyo kauli nadhani sio sawa. Hiyo kauli waifute, then mtoto akipewa mimba miaka 30 jela na huyu asisome ili alee mimba yake.
Naam, na hayo ndio maoni ya wananchi kuhusu tamko la serikali kuwaruhusu wanafunzi waliopata mimba kurudi mashuleni, ambapo wengine wamesema ni sawa na wengine wamesema sio sawa, kwa sababu wanafunzi watakuwa wamepewa uhuru.